Na bahati mbaya zaidi kwa Simba kwenye mechi ya leo wanaweza wakamkosa Fred Michael ambaye watu walikuwa wanamchukulia kiwepesi wepesi, lakini kwenye mechi za karibuni yeye ndo ameibuka kama muokozi hivi kiasi fulani kwa ajili
Taja Fred Michael kama watu wasema huyu nani huyu? Taja ile yenyewe ile.
Fred Michael Koblan.
Hiyo sasa.
Kwenye ile mechi na Dodoma aliumia, hakumaliza ile mechi na hakupata training session zozote kuanzia pale. Kwa hiyo ni ngumu sana leo kumuona akishuka uwanjani. Kwa hiyo anaweza
Acheza Jobe leo.
itabidi mwalimu angalie utaratibu.
Sura chuma wanaweka chuma.
Hawana, kwani hivi Chama vipi? Adhabu yake si imeisha?
Chama lakini alikuwa injury.
Hajarejea.
Wewe ndio una taarifa za Chama, Tanzania nzima inajua. Bwana Hans Rafael amerudi bwana, akusafiri, yupo Bongo sio?
Za transfer. Za transfer, za transfer.
Yuko Bongo?
Yuko Bongo ndio.
Ah, basi sawa, tukirudi utatupa vizuri zaidi yuko maeneo
Yupo.
Lakini kwa hiyo alikuwa na injury pia Chama.
gani, anaendeleaje. Ya kweli kweli sio? Ah, basi sawa.
Kwa namsikiliza jana Ahmed alikuwa anasema Chama ana injury ndo kwanza amerudi, kwa hiyo sidhani kama anaweza akawa kwenye akatumika ama vyovyote itavyokuwa, lakini Ahmed Ali huyo alikuwa na injury.
Ahmed huyu huyu. Huyu huyu anakuambia ana injury. Basi sawa. Hakuna tabu.
Kwa hiyo nikifikiria eneo la mbele kule Simba bila ya Freddy kidogo unapata mashaka kwa ajili Freddy hata kama kuna magoli anakosa, at least kuna hayo mengine anafunga, yani ukiacha na idadi yake ya magoli, lakini kuna ile hali ya kwamba muda wote akiwa uwanjani hivi sasa anawaweka under pressure masenta back wa timu pinzani kwa ajili ana run sana kwenye channels, ana nguvu, kwa anawa keep busy wale, at least hawa kina Balua labda kina Chasambi nao wanapata mianya na wao ya kuweza kumshambulia mpinzani.
Ya, kweli. Ya.
Sasa bila ya mtu yule ambaye anawa keep busy wale washambuliaji walinzi wa timu pinzani, unaanza sasa kufikiria ile kazi ambayo Freddy anaifanya ni mchezaji gani mwingine ambaye ataweza akaifanya at least timu kule mbele nayo ika operate kwa ufanisi mzuri.
Ataifanya nani?
Kwa hiyo Geita ni wao wenyewe tu, lakini kama wanakuwa na mpango mzuri, hakuna nyakati nzuri sana ambazo timu za madaraja kama Geita zinaweza zikafanya kitu mbele ya Simba kama nyakati hizi.
Ila Nasri. Unamjua Mgunda wewe?
Sports Arena.